Lakini nipo hapa pia niwakumbushe jambo moja la msingi kwenye nchi yetu. Hii mipango yote ambayo tunaipanga leo, haya maono yote alionayo mbunge wenu, matamanio yote mlionayo nyinyi kama wananchi wawakilishi wa jimbo hili la Mbeya Vijijini, si kitu wala si chochote endapo tu nchi yetu itakosa amani na utulivu. Si kitu chochote endapo mkoa wetu na jimbo letu la Mbeya Vijijini litakosa amani na utulivu. Nipo hapa mbele yenu kama kijana wenu ambaye kwa moyo mmoja mliridhia niwe mbunge wa jimbo hili la Mbeya Vijijini, kuwasihi na kuwaomba sana tulinde amani ya nchi yetu. Tunafahamu kwamba haya yanayoendelea kwa namna moja au nyingine, kuna kutoridhishwa kwa baadhi ya mambo, ni jambo la kawaida, sababu hata kwenye familia zetu baba na mama na watoto, watoto muda mwingine hawaridhishwi na utaratibu baba anaotumia, mama muda mwingine haridhishwi na utaratibu baba anaotumia, na mama vivyo hivyo. Ni jambo la kawaida. Tuna njia nyingi za kuzitumia kufikia mwafaka kabla hatujaanza kuchochewa kuingiza nchi yetu kwenye vurugu zisizokuwa na sababu zozote. Tuna experience wa yale yaliyotokea tarehe 29. Ndimi zetu ni nzito sana kutamka, wala yastahili kusikilizwa sana. Nilikuwa nazungumza na mamangu pale, anasema ilifika siku ya tatu watoto wangu walikosa chakula kwa sababu tulikuwa ndani. Taifa hili limejengwa katika misingi ya amani, na amani hii tunayoiona leo, vijana wenzangu, hasa vijana wenzangu, haikuja kwa kudondoka. Kuna misingi ambayo ilijengewa. Tuna wajibu wa kuilinda, si kwa ajili yetu sisi. Wajibu wa kuilinda ni kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu vitakavyokuja, waje kuwa mashahidi bora kusimulia namna gani tuliilinda amani ya nchi yetu, wakakuta ipo salama kama tunavyosimulia sisi kwa takriban miaka yote.